Hii ni Batani na Edson Mabele.
Tukirudi miezi kadhaa nyuma kidogo, kuna changamoto ulikutana nayo ya kimtandao. Nia yako inaonekana ilikuwa ni nzuri, lakini kutokana ni issue critical kabisa ikakuletea wewe matatizo.
Sana.
Pale uliwajua marafiki wazuri ni wapi na wabaya ni wapi, na wakati unakutana na hiyo situation ulikuwa naongea vipi na Mungu wako? Sijawahi kuongea naye kuhusiana na hilo, natamani tuongee hapa.
Yani I've never even shared, unajua eh? Ile situation mimi nilikuwa sijui kama ilikuwa tena. Kumbuka nilikuwa nimelala hapa, nilikuwa naishi this apartment.
Okay.
Nikaona ajali imetokea moto. So nilivyoona ile ajali nikaona Niffer anachangisha. So unajua kweli ile situation imenifunza vitu vingi. Nikaona Niffer anachangisha. Kwa hiyo na mimi nikahisi it is very okay kwa watu kuchangisha. Kama kawaida sisi tumezoea kwamba linapotokea janga sisi celebrity huwa tunachangisha, tunanunua vitu, tunapeleka.
Yeah.
Sisi hatukujua, mimi na mwenzangu na wengine, kama lile janga ni la kitaifa, na mara nyingi majanga kama yale serikali ndio inakuwa inachukua kipaumbele, lakini pia apart from that lazima uwe na hiyo kwamba lazima uombe kibali.
Inachukua kipaumbele.
Sisi hatujui, sisi tulijua tu ni kawaida tu jamani, kama vile Wamarekani wanavyofanya au tunavyofanyaga. Lile janga lilikuwa kubwa, kwa hiyo tumefika kule ndo naanza kuelezwa kwamba this is not right, hii ni kosa kisheria. Ndo naanza kujiuliza, hii kumbe mimi nilikuwa sijui. Kuko cha kwanza to start with, nakiri tulikosea na tuliomba public apology, lakini hakuna hela sisi tulichukua. Kila kitu kilifuata utaratibu na kila kitu kilifika sehemu husika. Uzuri hatukuwa na nia mbaya, tulikabidhi simu zetu na baadhi ya vitu. Yeah, nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu walituelekeza na tuliahidi kuwa mabalozi wema. Mimi niliahidi kuwa nitakuwa balozi, ambao inabidi uwe balozi mwema kwenye kurepresent serikali. Kweli walituelezea vizuri na niliahidi kuwa balozi mwema kwa sababu huwa tunafanya vitu sisi hatujui kama ni makosa.
Kabisa.
Lakini through that mimi nilijifunza kutokuwa na kimbelembele.
Okay.
Yaani utakapoona kitu take your time, relax, fuatilia, usikurupuke. Lakini pili, nilijifunza kwamba the way ambavyo tunaiona serikali au mapolisi saa nyingine tunawachukulia ni watu wabaya. Labda mtu anakutana na situation kwa anaona wote ni wabaya, lakini sisi mle ndani hatukuwa treated vibaya. Personally sikuwa treated vibaya, tulielekezwa zaidi. Na baada ya hapo pia tulitumia nafasi ambayo mi personally ninajizungumzia mimi na jina langu, nilikuja kuelezea the situation kwamba you know what, tusiwe tunakurupuka, kumbe hii. Lakini pia namshukuru mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia aliplay part kubwa sisi kutoka. Namshukuru sana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa as well aliplay part yake kama mzazi, kama kiongozi, lakini mwisho wa siku ilitufunza baadhi ya vitu. Na watu wengi ambao walisupport, my boss Diamond Platnumz nampenda sana, hakulala. In that situation I was in, hakulala. Hakulala, na hiyo ndio sababu kubwa ninayompenda. Mpaka nimemchora tattoo here.
Okay.
Here, yes. Na wala hakuniambia Diva, why did you do that?
Diamond.
That was wrong nini? Alielewa, alijua huyu ajui. Na kama wengine ambao walikuwa hawajui. Kwa mimi ile situation sikuichukulia kwa chuki, sijui nichukie watu. No, ila nilivyokuwa mle ndani nilijua nani mzuri, nani mbaya.
Nani mbaya?
Lakini mwisho wa siku nilisamehe na niliwaambia baadhi ya watu, hata wewe inaweza kukukuta. Mtu yoyote mle anaweza kuingia. Mimi have learned through that.
Na wale wote ambao walikuwa wanafurahia matatizo yako sasa hivi uko nao fresh na unaongea nao.
Wote hata wale waliokuwa wananicheka pale kwenye kile kipindi, mimi we are good. Mimi Musa Kipanya siku kaniona akaniambia, dadangu nimekumiss jamani, dadangu. Kaambia wewe tena wewe ndio wakati unasoma gazeti ulikuwa unacheka wewe. Akaniambia hamna, nilikuwa nazugazuga, sema wenzangu wale walipokuwa nikaambia wote kila mmoja ni wewe, kwani uko unacheka?
Ah,
Kwa kuna kuchekesha pale nini?
okay.
Lakini haikuwa tena, akasema I'm sorry and I was like, as long as you said I'm sorry we good. Kwa we are good, tunaongea tu vizuri mambo mengine. Yani mimi nilivyoumbwa huwa naacha, nasahau, nasamehe. And we are good, like hata I don't even mind. Tunapiga story, naweza kwenda kucomment kwenye page ya Maulid Kitenge, Musa Kipanya, kuna vitu vya shule ananielekeza mambo journalism. Hii hapa unabidi umeambiwa upeleke hiki na hiki na hiki.
Unaamini walichokifanya ni utangazaji au walikuwa na issue zao binafsi?
I don't know. I can't say anything. Kwa sababu mimi ni presenter as well. Labda walikuwa sahihi.
But language, mtangazaji haramu, Gerald Hando said that.
Okay.
Mtangazaji haramu, bibi mapenzi, ile ilikuwa ni bullying. Nafanya kazi hapo, you should have addressed me with respect. Angesema pia mwenzetu wa humu humu ndani yuko Central kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, kwa tuache sheria ifanye mchukue mkondo wake, si ndio hiyo anasema.
Okay. Yeah, sure.
And mimi nampenda yule kaka, mimi ameniona toka nafika siku ya kwanza pale Clouds Media, Gerald.
Gerard.
Gerald alikuwa ananiona niko mdogo, yani mdogo hasa, nafanya kazi marketing kama mwanafunzi. That was a very wrong move.
Okay.
But I don't mind right now because pia imenifunza kwamba tusikurupuke baadhi ya vitu. So labda pia wao hawakuhisi kama ilikuwa issue serious.
No. Okay.
Lakini si tulilala ndani siku 2, tulienda kuoga na wengine.
Na wakati
Nililia hiyo siku kwamba kuoga. Unajua ni sio kama hivyo ambavyo nafikiri kwamba life that I'm living.
noma sana. Noma. Na ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuingia.
Yes, I've never experienced that kind of life. So I was like, my God. Lakini nilipata marafiki, nilikuwa na marafiki walikuwa wananijalia hadi mapolisi wakiingia kule wananiambia jamani, rudini rudini huko.
Ambao mpaka sasa hivi au marafiki wa kule unaongea nao, wengine mnakutana.
Yes, waliokuwa wametoka, tunachati, tunapiga story, walikuwa wananijalia hivi mpaka kuna mtu mmoja alikuwa ni polisi, alikuwa zamu, anasema, aliniambia una sijui nini, una kama una energy ya kuvuta watu.
Watu.
Yes, kwa sababu walikuwa wananijalia, nilikuwa nawapigia story. Nilipiga story kwanza, nilivyoingia nilikuwa nalia. Nililia, lakini baada ya hapo waliniletea chakula, wakawa wanani comfort, tunapiga story, wananiuliza kuhusu vipindi. So it was just like that.
Okay.
Nashukuru pia, namshukuru sana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Alitupa nafasi ya pili, lakini ni nafasi ambayo mimi sikuichukulia hiyo vibaya, niliichukulia kwamba this is a lesson learned na imenikuza.
Okay.
Imenikuza mno. Imenikuza, imenifanya nijijue mimi ni nani.
Okay.
Yeah.
Kuna rumors nyingi ziko zinatokea kwa kesi kama ile, wanapotea wale. Ilikuwa inawakuta hizo kauli kama especially wewe ilikuwa nakukuta kwamba mimi ndo naondoka kabisa hivi sirudi tena.
Kule ndani. No, kule sasa hii si sheria, no, hii ni sheria. Kwa hiyo una sheria na ina faini na nini, ina dhamana, kuna vitu vingi. Kule si hatujakuta huko. It was more like a comfort zone kwamba acha sheria ichukue mkondo wake, kuna kusali watu.
Mkondo wake.
Yani utofauti ni kwamba huku you are more free, but kule kuna muda wa kulala, wa kuamka. Sasa hivi unasikia king'ora, unajua saa 12 imefika. In 2 days like unaona kabisa kwamba watu wanasali usiku, wanamuomba Mungu. And from there I learned to pray a lot at night. From there I learned to pray a lot at night.
Okay.
Yes. So mimi nilikuwa nauliza mtu una tatizo gani hili? Akaniambia ngoja nilale. Hilo tatizo kubwa hivyo.
Kubwa hivi lakini umerelax.
Subiri kwanza. Na at the end of the day kwa sababu ya sheria wengine waliachiwa nini. Kwa hiyo ikanifundisha people huwezi kuamini. Mungu yupo. Tulisali that night. Tulisali for more than 4 hours kwa sababu watu wanasali. Kwa hiyo inakulazimu na wewe kuingia kuomba kwenye maombi. Kesho yake tumetolewa.
Okay. Na wakati mnakamatwa, mlikamatwa au mlienda kuripoti wenyewe, mlitoka nyumbani?
Tulienda kuripoti. Kama mimi niliitwa, sikuwa najua naitiwa nini. Kufika pale ndo nikajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui kabisa.
Kwa hivyo fika pale ukaambiwa bwana unatakiwa ulale leo.
Nikasema kwanza ilikuwa kwa umehojiwa, umeandikwa maelezo, baadaye wakasema sasa you have to go there. So I had to call people haraka haraka with my phone. Kasim alikuwa manager wa Mbosso. Nikamwambia Kasim, there's ABCD. Kwa hiyo utamwambia boss. I'm trying to call him, I think namkosa. Kwa hiyo nikawaambia watu wa haraka, nikakabidhi simu, nikaenda sasa kule unaposhuka kule chini. Man, nililia. Nililia wewe.
Noma sana.
Sikula mimi pale for 2 days. Watu walikuwa wananipa chakula lakini walikuwa wananipa masweta usiku nipa, lakini I was like sikuweza kula, nilikuwa nawapa watu wengine. Yes.
Okay. Hii inaitwa Batani. Leo tunapiga story nyingi sana na Diva. Mimi naitwa Kaka Mkubwa Jiba Kiongozi, ni Teddy Dagi, Edi Shereani, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Inaitwa Furahi Day, tufurahi kupitia Batani yo. Hivi karibuni ulipost umepata matatizo ya kuunguliwa na nyumba yako, apartment yako.
Apartment.
Nini kinaendelea na nini kilitokea hadi ule moto ukawa vile? Hatujapiga story na wewe kupitia Batani.
It was short ya umeme. Nilikuwa nimetoka kwenye kipindi changu cha Lavidavi. That day anyhow nilikuwa siko okay.
That day. Yani sijui kwa nini sikufuatisha maono anasema.
Mm.
So I called my brother, huwa ananifanyia maombi, aitwa Jabiri, Muislamu, yani Sheikh.
Mm.
Kaambia, yani my brother, leo I'm not happy.
Mm.
Niko kwenye kipindi lakini I'm not happy, like I don't feel okay.
Mm.
Akaniambia unaumwa, nikamwambia no. Akaniambia basi niombee. Basi baada ya hapo alinionya, lakini aliniambia usiende nyumbani.
Mm.
Aliniambia usiende nyumbani. Sasa nikamwambia mimi niende wapi? I have to go back home. So nilivyorudi tu nimeingia, nimeweka bag like this.
Mm.
It was like a bag like this, Hammers, but the red one kubwa nimeliweka, nikaingia chooni.
Mm.
Kuingia chooni nikasema let me get a shower and do my skin care nilale.
Mm.
Nimemaliza kuoga nikaanza kuona uvivu kufanya skin care.
Mm.
Ile natoka tu pale natoa mguu, nimezima lile shower nimezima.
Mm.
Natoa mguu hivi naona moto. Ina maana ile shoti ingenikuta naoga, nisingekuwa hai.
Kabisa.
Kwa nimetoa tu ule mguu pale naona moto umeanzia chumba cha kwanza unasambaa chumba cha pili.
Mm. Mm.
Alafu ni wa ghafla.
Mm.
Sio kama unaonekana ulianza, kwa sababu ndio nilikuwa nimeingia, probably milango ilikuwa wazi, lakini ghafla moto mkubwa, yani
Mm. Noma sana.
it was really bad. Hata kuiongelea sitaki. Gift ndo alinisaidia na Kimambo. Wale mimi ni familia yangu.
Mm. Mm.
Walikimbia huko juu, nilipokuwa naambia moto unawaka, walijua niko huko juu.
Mm.
Hawakujali anything.
Mm.
Kimambo akupanda hata lift, alikuwa anakimbia mpaka aje kuniokoa kule juu.
Mm.
Sasa yeye anafika juu anasema uko wapi? Wanataka wanitoe. Mimi naambia niko chini nahisi kuzimia. Maana ilibidi nishuke zile ngazi.
Kwa miguu hujatumia hata lift.
Nimeshuka ngazi. We hiyo lift unaiwaza.
Mm.
Hey, it's very ni experience very bad.
No.
It's not something ambayo namwombea mtu experience.
Okay.
Kwa sasa hivi nikisikia mtu anasema amekufa kwa moto, naelewa na kilicho favor hizi apartments zimetengenezwa vizuri.
Mm. Vizuri.
Kwa hiyo wanasema kuna gypsum sio na vitu gani, lakini zisingekuwepo zile gypsum nisingetoka.
Mm.
Hata ile kelele nilivyopiga watu wasingesikia.
Mm. Lakini sasa hivi kila kitu kiko sawa, tumetengeneza kila kitu kimekaa sawa.
Yeah, wamefix kwa sababu wana fix wenyewe, they try to fix it and I fix few things.
Mm. Mm.
Haviko sawa sana but we are there. We are getting there, lakini nashukuru pia.
Okay. Okay.
Yes. Alafu unakuwa huwezi kulala. Inakuwa like you get this trauma. Kwa sababu mimi for the past 2 days or 3 days sikuwa naweza kulala.
Sasa.
Ukifumba macho hivi, kwa sababu nilikuwa kwenye apartment nyingine nimeshushwa chini wakati wana fix.
Mm.
Huwezi kulala, alafu unapata kama homa, unahisi nyingine kupiga kelele, kuchanganyikiwa.
Mm.
Kwa hiyo inibidi ndugu zangu walikuja, mamangu mdogo na marafiki zangu wengi walikuja.
Mm.
Nikampigia babu yangu Tanga, nilipokuwa namuelezea akaniambia utalala, inabidi tuende nyumbani kijijini.
Ulimpigia babu kutoka Tanga.
Babu yangu anakaa Tanga mimi, akaniambia inabidi urudi nyumbani kwa mamako, mamangu amefariki.
Mm. Mm.
Lakini pia nitaenda kwa mamako akuombee, utalala after 2 days. Mimi babu yangu akiniambia hivyo mwanzo namwamini. Babu yangu kiboko.
Noma.
Siku ya kwanza ya pili naona nalala, alafu aliniambia utasahau. Kwa hiyo nikaona kweli, yani nikamwambia mimi kule juu siwezi kurudi. Akaniambia utarudi na utaishi. Na kweli nimeenda nimerudi. Leo nimeenda mwenyewe nimerudi nimeangalia, yani hata ile wasiwasi. Nikasema babu naye sijui afanya nini, but alisema nitaenda kuongea na mamako akuombea kulinde na sisi tutakufanyia huku vitu vya kukinga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo everything is gonna be okay, utalala. Kweli nikashangaa nalala. Usingizi unakuja na kula.
Mm.
Nilifunga for 3 days.
Noma sana.
Nikaanza kula, nikaanza kuwa okay, nikaenda ofisini. Yeah, so namshukuru Mungu pia ameninusuru.
Kila kitu kikakaa sawa. Diva amekuwa ni mtu ambaye anatumia samani, lakini anatumia sana filter kwenye karibu posti zake zote. Na kama unakumbuka kuna baadhi ya watu na mwenyewe unaamini kabisa wameshaongea kitu kama hicho.
Sijawasikia ndo nakusikia wewe.
Kwa sababu wanasema kwa sababu Diva ana confidence na muonekano wake. Hiyo naizungumziaje?
Hiyo nikuulize wewe. Umeniona hapa nimetumia filter?
Hapo hujatumia filter. Lakini mimi nikiangalia kwenye
Ehe, just forget about what those people are saying. Those are just bunch of people about they just love talking trash or crash.
okay, mimi hapa okay, sawa. Mm.
They don't even know me.
Yeah.
Probably wako huko mitandao.
Yeah.
Apparently I don't give a damn what people saying on the social media.
Okay. Mm.
Wewe tumeonana live.
Hujatumia nimekuomba interview na umenikubalia.
Umeniomba interview, hujaniomba? Nimekuja hapa ni sijaja.
Umekuja.
Nimetembea with confidence, sijatembea with confidence.
Umetembea na confidence kubwa tu.
We're having this interview. Am I having confidence or I'm not having confidence?
Yeah. Okay, lakini nisikilize vizuri okay.
No, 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 it's you now. Forget about the people.
Kwa mimi naona iko sawa.
Ulivyoniona niko sawa.
Iko sawa.
Unavyoniona kwenye Instagram na hapa na tofauti gani?
Hamna utofauti, lakini huku naona kuna filter pia.
Achana na kwenye Instagram.
Okay.
Stop saying filter back and you go back and forth.
Okay.
Unavyoniona Instagram na hapa na tofauti gani?
Huna utofauti. Lakini utofauti mkubwa tu kwamba hapa hakuna filter, lakini kwenye Insta kuna filter.
So why did you? Sasa wewe umeniona, you're speaking about filter, right? Mimi unavyoniona hapa sasa hivi, juu mpaka chini. Nimeweka filter.
Hujaweka filter.
Nimejiedit juu mpaka chini hapa.
Hujajiedit juu mpaka chini.
Kwenye kamera yenu wanaona waone?
Wanaona.
I want them kucompare nilivyo kwenye picha na hapo kwenye hizi. Kama kuna rangi tofauti, unaona rangi yangu kwenye mwili ikoje?
Okay. Kwa hiyo hiyo ni aina tu ya namna gani ambapo unapeleka content za.
Presenter, presenter, be professional. Juu chini. Kuna tofauti ya ngozi kwenye rangi?
Hamna tofauti.
Ngoja nisimame, labda unaniangalia kwa woga.
Diva anasimama muone jinsi ambavyo nalalamika kuhusiana na kutokuwa na confidence kwa muonekano wake.
Ehe. Kwanza not only confidence, the way they're saying like, oh, ana rangi tofauti.
Okay.
Naomba tuangaliane kwanza kwenye swala la rangi.
Mchukue juu, mchukue mwanzie chini.
Chukua na miguu. Angalia.
Amezunguka Diva.
Aha.
Kwa wale mnaosema ana confidence.
Hi everybody, here I am.
The boss.
How about this skin here?
The boss.
Sometimes you need to give people examples.
Okay.
Filter zimewekwa kwa ajili ya kutumiwa.
Okay.
All presenters or females, celebrities, they use filter. But it doesn't mean you don't have the look. Na ndio maana zimewekwa filter so people can use it. Rihanna anatumia filter. Beyonce, like watu wanaweka filter for a reason. Diamond anavyopigwa picha lazima like there's edits, like professional pictures.
Anaeditiwa.
Mi mwenyewe nikienda for a photo shoot, naenda fully professional. Kuna makeup artist, kuna stylist, kuna nani. Zinaeditiwa vizuri picha na ambayo you can post kwa sababu I'm a celebrity. Mi sio Mwajuma.
Okay.
Sio Halima mimi. Mi sio Ashamanga. Ni diva.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.